Kwa siku mbili, viongozi wastaafu kutoka nchi tano barani Afrika walikuwa wanakutana hapa Ikulu jijini Dar es Salaam kujadili namna ambavyo rasilimali za asili zinaweza kusaidia mataifa haya. Na leo wamefikia hatua ya kutoa mapendekezo yao kwa serikali hizi ili kwenda kuyafanyia kazi.
Ule utayari wa kisiasa wa viongozi wa Afrika kuchukua maamuzi magumu na kuzisimamia rasilimali hizi ili ziweze kufaidi wananchi. Jambo la nne ni suala la kutawanya na kuhamasisha uelewa wa rasilimali hizi, awareness raising. Na hili lifanyike kwa wote, sio tu kwa wananchi wa kawaida, lakini hata viongozi. Ni kwa sisi wananchi na viongozi wetu kulielewa hili tatizo kwa undani na kwa mapana, ndipo tu pale tutakuwa na machungu ya kuweza kupanga mipango ambayo itahakikisha ya kwamba tunatawala rasilimali hizi kwa namna ambazo zinafaidi si kizazi chetu tu, lakini hata vizazi vijavyo.
Mwenyeji wa shughuli hii, Rais mstaafu Benjamin William Mkapa, akabainisha utekelezaji wa jambo hilo unapaswa kuwa wa kila mtu.
Now that anger must
Sasa hiyo hasira inapaswa kuanza nasi, ianze nawe ili uwe ujumbe kwenye hili. Nafahamu itasukumwa na viongozi kwa sababu wanaonekana hawapati hasira ya kutosha kusukuma jambo hili. Lakini kama jambo hili linataka kufanikiwa, lazima lianzie nanyi.
be wind into that, it must start with you.
Baadhi ya washiriki wa mkutano huo wakatoa mitazamo yao kuhusiana na maazimio yaliyotolewa kwenye shughuli hii.
Changamoto nyingi za mambo ya mazingira hazina geographical boundaries, hazina mipaka, hazihitaji passport. Kwa hiyo jinsi tunavyozidi kuwa pamoja kuendeleza maendeleo hasa kuaddress hizi issue za mazingira ni muhimu.
Hili tatizo haliwezi kumalizwa na watunga sera peke yao, kwa sababu wanaoshiriki kwa kiasi kikubwa katika aidha kujenga au kuharibu mazingira ni watu kama sisi wafanyabiashara, ni raia wa kawaida.
Kibarua pekee sasa kinasalia kwa viongozi wa Afrika ambao wao watakwenda kutekeleza yale ambayo yamezungumzwa na kujadiliwa na viongozi hao wastaafu ili kujua ni kwa namna gani wanaendelea kusimamia rasilimali na kuwanufaisha wananchi katika mataifa yao. Nurdin Selemani, Azam News, Dar es Salaam.